Basi ni siku nyingine njema ambayo Baba wetu ameifanya. Karibuni katika mafundisho yetu ya siku hii ya leo ambayo tutakaoendelea nayo ni juu ya lile jambo ambalo tulikuwa nayo siku ile ingine ya kwamba umuhimu wa maandiko. Lakini sasa tunataka siku hii ya leo tuangazie hasa hii Biblia ilitoka wapi ama neno hili lilitolewa wapi na ni akina nani ambao waliweza kupewa. Jambo la kwanza ambalo tutakalochunguza mahali pale ni kupongeza wale ambao waliandika Biblia hii kwa sababu walifanya kazi kubwa na walisaidia wanadamu katika dunia hii kujua kuna yeye ambaye aliumba mbingu na nchi na Mwokozi ambaye alikuja dunia hii kwa ajili ya kutupa tumaini la uzima wa milele. Kwa hivyo walifanya kazi kubwa na tunafaa sana sisi kuwashukuru licha ya kwamba hawamo hai, lakini walituachia utajiri wa milele. Walienda huko nchi ya Israel, Jerusalem, wakachunguza neno, wakaliandika na walithibitisha kwamba ni la kweli. Hebu katika index ama dibaji nisome sehemu fulani katika paragraph ya 3, na ninaamini utaandamana nasi katika mambo ya mafundisho ya siku hii ya leo. Kuna mahali panasema hivi: neno la Mungu halikuandikwa kwanza kwa lugha ya Kiingereza wala ya Kiswahili. Roho Mtakatifu aliwafufia watu watakatifu wa kale Wayahudi, wakatuandikia neno hilo kwa lugha ya Kiebrania katika Agano la Kale. Tena hao Wakristo wakaliandika kwa Kiyunani katika Agano Jipya. Basi watu wanaotafsiri Biblia katika lugha za sasa kwanza huangalia kwa kutunza sana maneno hayo ya asili yaliyoandikwa zamani katika lugha ya Kiebrania na Kiyunani, kisha wakajaribu kuandika tafsiri iliyo halisi. Mara kwa mara inawezekana kutengeza kidogo hizo tafsiri zilizotangulia kufasiriwa. Nasi tumejaribu kufanya hivi pamoja na kuungamanisha hizo tafsiri za kale. La pili, hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi. Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii. Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu litakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale. Kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo. Kwa hivyo nilikuwa nataka kwanza kuelezea hivi ya kwamba twawashukuru na twawapongeza wale walioandika Biblia hii. Hawa wazazi wetu na walimu wetu wa enzi ile. Hatutaki kujua walikuwa ni watu gani, lakini tuna Biblia ambayo imeandikwa hapa, na hii Biblia wanatufundisha kwamba ilitolewa katika nchi ya Wayahudi huko Jerusalemu. Watu ambao wanaongea lugha ya Kiebrania ndio watu wa kwanza walikabidhiwa neno hili ambalo limeandikwa mahali hapa. Hawa watu wakaenda huko wakathibitisha ni hivyo, wakaandika Biblia hii, wakakuja wakaitambaza katika nchi mbalimbali duniani, ambalo twafurahia sana. Kwa hivyo watu hawa twawapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo waliifanya wakati ule, ambao inasimama nasi na itaendelea kusimama nasi hadi Mwokozi atakaporudi. Jambo lingine pahali pale nataka kuongea ni kwamba si jambo lililo rahisi. Hawa watu walipokuwa wakifanya search yao, wanasema kuna mambo ambao walikuta ndani ya Biblia ile ya kale, wakawa wanatengeneza tengeneza ili watu wa wakati wa sasa wapate kuelewa neno la Baba wetu linasema nini, kwa sababu huko Jerusalem kuna majina ambayo mengine ni magumu sana kuyataja na kuyaelewa. Kwa hivyo wametuelezea kwamba hata sisi tuna haki ya kufanya kitu kinaitwa search juu ya majina na mambo mengine ambao sasa hapa wanasema ya kwamba waliweza kutengeneza tengeneza ama wakabadilisha. Kwa hivyo kwangu Na kwa wahubiri wote ni kwamba sisi twasema ni hongera na Baba wakumbuke, kwa sababu ni kazi gumu ambayo waliweza kufanya. Ikiwa walishuhudia kwamba neno ni kutoka Jerusalem, hebu tuone, yani likatoka kwa Wayahudi, tuone Agano la Kale vile waliandika hawa waandishi wa kale, na pamoja na hayo Agano Jipya kama ni hivyo lilivyothibitisha ya kwamba haikuandikwa kwanza kwa Kiingereza, King James ilirudi bakuja baadaye. Haikuandikwa kwa Kiyunani kwanza, ilitangulia kuandikwa kwa Kihibrania. Kihibrania ni lugha ambayo Wayahudi wanaongea. Kwa hivyo tupate kuelewa hivyo. Hebu tuone ushuhuda huu ambao wametoa ya kwamba walitoa neno kutoka Jerusalem. Isaia ni 2 na mstari huo wa kwanza mpaka hapo 3, tuone maandiko inasema nini. Inasema hivi: hili ni neno alilonena Isaya mwana wa Amozi katika habari ya Yuda na Yerusalemu. Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Baba utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya milima, na mataifa yote watauendea makundi makundi. 3. Na mataifa mengi watakwenda kusema, njooni twende juu mlimani kwa Baba, nyumbani kwa Baba wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Baba katika Yerusalemu. Maandiko inathibitisha wale waliotangulia kuchunguza neno vile wameshuhudia kwamba neno la Baba litatoka Yerusalemu. Isaya akasema, na hawa wakatia ushuhuda kwamba walitoa Biblia hii huko Yerusalemu kwa Wayahudi. Isaya akiwa Myahudi alitoa unabii ya kwamba watu wa mataifa yale mengine ambao hawakujua habari ya neno hili kama liko, kuna nyakati ambazo itakuja waende huko Yerusalemu, waende wakatoe neno hili na sheria na waanze kuzifuata. Na hivyo ndivyo tumepata ushuhuda katika Biblia hii dibaji mahali pale index ya kwamba tayari mataifa walienda wakatoa neno, na neno ndio hili ambalo tuko nalo, ambalo tunalizungumzia na unalo kwako nyumbani, ambalo unalisoma kila wakati. Mika ni 4 na mstari huo wa kwanza hadi 3. Tuone Mika anasema nini kwa haraka sana. Mika ni 4 na mstari huo wa kwanza hadi 4, tuone anasema nini. Lakini itakuwa katika siku za mwisho ya kwamba mlima wa nyumba ya Baba utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya milima, na watu wa mataifa watauendea makundi makundi tu, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu mlimani kwa Baba na nyumbani kwa Baba wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Baba litatoka Yerusalemu. Ya kwamba Mika naye wakiwa wamewachana na Isaya na miaka mingi sana, zaidi ya miaka 200, naye aliona jambo hilo, Baba akamjulisha atoe unabii huo ya kwamba kuna nyakati zitakapokuja ya kwamba siku za mwisho watu wa mataifa ambao hawaongei lugha ya Kiebrania na wala si Wayahudi watakwenda huku Yerusalemu kutafuta neno la Baba wetu, na watashika sheria kwa sababu hivyo ndivyo imeandikwa. Nao mataifa wataunganishwa na jamii hii ya Wayahudi kupitia neno hili. Kazi hii si kazi iliyo rahisi, lakini furaha kubwa ni kwamba walioandika Biblia hii, na twarudia kusema ya kwamba walitoa neno hili Yerusalemu, na wenyewe wamethibitisha, na hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo katika Sayuni Baba akaweka neno litoke mahali pale. Kwa hivyo ukitazama, na tutatoa ushuhuda huo katika maandiko, tuendelee kuona Zakaria ni 8 na mstari wa 23, naye anashuhudiaje? Hebu tumuone Zakaria 8 na mstari huo wa 23 unasema nini? Baba wa majeshi asema hivi: siku hizo watu 10 wa lugha zote za mataifa wataushika upindo wa nguo yake yeye aliye Myahudi, naam, Watashika wakisema, tutakwenda pamoja nanyi, kwa maana tumesikia kwamba Baba yu pamoja nanyi. Zakaria pia naye wakiwa wamewachana na Isaya na Mika na miaka mingi, naye ikawa ya kwamba alionyeshwa na Baba watu wa mataifa wakishikana makundi makundi, wakienda huko Yerusalemu kwenda kutafuta neno hili la Baba. Na maandiko inasema hapa ya kwamba ni watu wa mataifa ati walisikia na wamesikia na tumesikia katika maandiko ya kwamba Myahudi ndiye aliye na muumba wa mbingu na nchi aliye wa kweli. Yes, kila mataifa wakati huu na wakati ule walikuwa wakiabudu miungu tofauti tofauti, lakini Wayahudi walikuwa wanaabudu Baba aliyeumba mbingu na nchi na chemichemi na bahari na vitu vyote vilivyomo, Baba wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ambaye anakaa katika sirini, ufalme wake ukiwa mbinguni. Maandiko inasema ya kwamba yeye ndiye huyu alijidhihirisha kwa watu wa kale. Nani huyu? Kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na ndivyo alivyo anaitwa Baba wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa hivyo mataifa wataenda na walienda na wakashika neno la Baba wetu, upindo ambao ni neno. Wakati mwingine hakuna kwanga na kutoelewa na kutofahamu, watu wakisema watu watashika upindo wa nguo ya Myahudi. Now the question comes, ikiwa watu walienda katika Jerusalem na ni wengi, wanakujanga na nguo gani? Wanakujanga na ujumbe wa mambo ambayo wameona katika nchi hiyo ya Canaan, yani taifa la Israeli, mambo ya kale, kumbukumbu ya mambo kama Sodom na Gomora, mke wa Lutu, chumvi. Hiyo ni kitu ambacho hata tumeshashuhudia na tumeshaona, na mambo mengi ambayo yameandikwa katika maandiko. Kwa hivyo wanakuja na mambo na pia wanakuja na maujumbe ya mafundisho tofauti tofauti, na tunashukuru sana, ni jukumu letu kuchunguza. Luka 24 mstari wa 44. Maandiko inasema nini? Tuone mahali pale Mwokozi wetu alishuhudiaje kuhusu habari hii ya neno hili. Kuna ujumbe mahali pale. Akasema hivi: kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. 45. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. 46. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Mesaya atateswa na kufufuka siku ya tatu. 47. Na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. 49. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Mwokozi wetu naye akaja kutayarisha agano jipya, akaunga mkono habari ya manabii na Zaburi na Torati, ya kwamba ni yeye alikuwa ameandikwa na ni yeye ameandikwa, na ndiyo yule yule toashi alikuwa anachunguza habari zake, na ya kwamba anasema nini? Akafunua mitume, hata ingawa walikuwa ni Wayahudi hawakuwa wakielewa Torati inasema juu ya nani, wakaelewa ufunuo ambao waliwaweka ndani yao. Na katika habari hii walipoelewa, akawaambia hivi: nyinyi kaeni Yerusalemu, mngojee ahadi, kwa kuwa nyinyi ndio mashahidi wa mambo ya ujumbe huu wa tumaini hili la uzima wa milele. Hakuna mashahidi wengine ambaye Mwokozi wetu aliyetufia mtini akafa kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu, alisema dunia hii watakuwa ndio mashahidi wa neno. Hapana, Wayahudi ndio wale mitume 12 walichaguliwa, akawafanya wajumbe wa ushuhuda wa wokovu wa tumaini la uzima wa milele. Kwa hivyo hakuna wengine. Hebu tuone Matendo 1 mstari wa 8, tusikie hapo naye inasema nini. Na ni Mwokozi wetu akasema habari hii. Alitoa ushuhuda gani? Ya kwamba hivi, lakini mtapokea nguvu Akisha kuwajalia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Ya kwamba walipokuwa wameambiwa wakae Jerusalem, walikuwa wanagojea ahadi ya Roho Mtakatifu aje siku ya Pentecost, na akaja. Na alipokuja, mitume wakiongozwa na ndugu wetu Petero, kiongozi wa kanisa wakati ule, ya kwamba akahubiri habari njema ya wokovu wa Mesaya wetu, na akaambia watu watubu. Na siku hiyo ya Pentecost, mitume wakiwa wamejawa na Roho Mtakatifu, tunaona vizuri hata nao watu wakajawa na Roho, wakaamini watu 3,000 siku hiyo ya Pentecost. Kwa hivyo ujumbe ukaanza mahali pale. Mesaya alikuwa amehubiria tayari Wayahudi, na kazi ilikuwa imekuja kubaki siku hiyo kwa taifa la Wayahudi. Mitume wakakuja wakahubiri, akina Paulo na wale wengine, na wakaondoka kutoka nchi ya taifa la Israeli wakaenda kuhubiri kulingana na vile maandiko yanavyosema. Hebu tuendelee na maandiko tuone inasema nini. Mathayo 28 verse 20. Mesaya alikuwa amesema kutafanyika nini? Neno hili litaendelea kububujika Jerusalem mpaka lini? Na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru nyinyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mesaya wetu akasema hivi, nyinyi mitume mwende mkahubiri habari njema kwa viumbe vyote, na tazama nipo pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari, yani hadi Mesaya atakaporudi. Ya kwamba neno hili litakuwa likispring ama likibubujika kule Yerusalemu. Na hakika na kwa ukweli, na twafurahi sana, neno tuko nalo na ndio lili ambalo tuko nalo, na twafurahia sana wakati tunapolisoma. Wewe kwako nyumbani, popote ulipo, ni kwamba neno hili lilitolewa huko. Mitume wakafanywa kuwa mashahidi wa kuhubiri habari njema ya tumaini la uzima wa milele. Na Mwokozi akasema ya kwamba atakuwa na wao mpaka mwisho. Na sasa kwa sababu walikufa, na habari hii inaendelea namna gani? Ya kwamba tunawachiana, huyu anaondoka, anafundisha mwingine, anafundisha mwingine, kwa hivyo hadi Mesaya atakaporudi. Ufunuo 14 na mstari huo wa 6 na wa 7. Maandiko inasema nini? Tuone kama Yohana yule mpendwa sana wa Mwokozi wetu alimwambiaje? Inasema hivi. Kisha, yani ni Ufunuo 14 na mstari wa 6 hadi 7, inasema hivi. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. 7. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Baba na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Yohana alikuwa wa kisiwa Patmo. Mesaya akamfundisha, akamwambia tabiri ya kwamba wakati mmoja utakuja, na ulikuja, ya kwamba malaika akamuona malaika amelea katika mawiu, katikati ya mawiu ya jua, akihubiri habari ya injili ya milele, na akawa anahubiria mataifa yote yaliyomo duniani na kabila na lugha mbalimbali. Tuko lugha mbalimbali tunaongea, tuko makabila mbalimbali duniani, lakini malaika akaonekana amelea katika mawio ya jua. Wapi huko? Ya kwamba kule Isaya alitabiri kutatoka neno Yerusalemu. Huko ndiko Mwokozi aliambia Yohana aambie watu akifunga Biblia hii katika Ufunuo ya kwamba injili ya milele itabubujika mji wa Yerusalemu hata mpaka wakati ambapo Mesaya atakaporudi. Kabla siku ya hukumu haijaja, ni jukumu lako kufahamu ya kwamba neno hili licha ya kwamba tuko nalo, Kuna wale ambao walikabidhiwa na ni hawa ambao tunaita kwa jina lingine Waisraeli. Tuone Zaburi 177 na mstari wa 6, tuone inasema nini katika habari hii. Ni nani huyu aliyeweza kupewa? Hebu tusikie. Maandiko inasema nini? Inasema hivi. Hebu tuone 16 to 20. Ulituma neno lake na kuvieusha, vyemanyisha upepo wake, maji yakatiririka. 19. Humhubiri Yakobo neno lake na Israeli amri zake na hukumu zake. Hakulitenda taifa lolote mambo hayo, wala hukumu zake hawakuzijua. Haleluya! Ya kwamba jamii ya Abrahamu, Isaka na Yakobo. Yakobo ndiye alijulishwa habari hii, jamii yake. Baba hakuzungumza na taifa lingine lolote dunia hii isipokuwa jamii ya Yakobo ambao ni wana wa Israeli, ama kwa jina lingine Wayahudi. Akawapatia hukumu na amri na sheria na mambo yale mengine na hata tumaini la uzima wa milele wakapewa. Tutakuja kuona katika vipindi vijasho vya mafundisho yetu. Yeremia ni 31 na mstari huo wa 35. Tuone baba wetu asema nini kuhusiana na taifa hili. Yeremia ni 31, tuone maandiko inasema nini kuhusiana na taifa hili. Kuna jambo ambalo baba wetu aliweza kulisema na watu pengine wanaweza kulishukua kimzaha hivi, lakini hebu tusikie, sababu tumejengwa katika shina la manabii na mitume na Mwokozi wetu jiwe la pembeni. Hebu tutazame 35 inasema hivi. Baba asema hivi, apaye watu jua ili kuwapa nuru wakati wa mchana, na amri na mwezi na nyota ili kuwa nuru wakati wa usiku. Aichafuaye bahari hata mawimbi yake yakafuma. Baba wa majeshi ndilo jina lake. 36. Amri hizi zikiondoka zisiwe mbele zangu, asema Baba, ndio wazao wa Israeli nao wataacha kuwa taifa mbele zangu milele. 37. Baba asema hivi, kama mbingu zikiweza kupimwa na misingi ya dunia ikiweza kugunduliwa huko chini, ndipo wazao wa Israeli pia nitawatupilia mbali kwa ajili ya hayo yote waliotenda, asema Baba. Yaani baba wetu aliyeapa na taifa hili la Wayahudi ya kwamba akaweka masharti magumu sana, mambo ambayo hayajawahi kubadilika wakati wowote. Akasema hivi, ikiwa kuna mtu anaweza kuchunguza apate kujua dunia hii inashikiliwa na nguzo ngapi, ikiwa kutoka hapa kwenda kwa Baba measurement yake kuna mtu anaweza kupima. Ikiwa jua linaweza kutokea wakati ambapo si yule ambao jua liliamuliwa, na lijua wakati ambapo si ule uliamuliwa. Ikiwa mwezi na nyota zinaweza kukosa kutokea wakati ambapo hazikuamuliwa, maandiko inasema Baba akaapa akasema anaweza kufutilia taifa la Israeli machoni pake na machoni pa dunia, alifutilia mbali kwa ajili ya maovu waliomtenda. Hatujakosa kuona jua, hatujakosa kuona mwezi, hatujakosa kuona nyota, hatujakosa kuona mtu wa kutuambia kutoka hapa mpaka mbinguni kwa kiketi cha baba wetu cha enzi ni measurement ngapi, ni kipimo gani. Hatujapata kujua mtu alienda akagundua dunia imekalia katika pillars nne zinafananaje, lakini tunasikia maandiko ikisema ni nguzo nne za zinasimamia dunia, lakini hakuna mtu tumewahi kuona ushuhuda wake alienda huko akachunguza. Hiyo ni mambo ya kuchangaza sana. Taifa la Israeli bado linasimama likiwa taifa la Baba. Isaia 34 na mstari wa 16. Tuone maandiko hapo linasema nini.
Mahali pale ili tupate kupata ule ushuhuda ambao uko mahali pale. Isaia ni 34 na mstari huo wa 16 unasema hivi: tafuteni katika kitabu cha Baba mkasome, hapana katika hao wote atakaye kosa kuwepo, hapana mmoja atakaye mkosa mwenzake, kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya. Ya kwamba tunaambiwa tutafute katika kitabu cha Baba, na kitabu cha Baba ni hiki, ya kwamba wale wote Baba amekusudia, hakuna hata mmoja atakosa kwake. Tutasoma Zaburi 30 na 130, 135 na mstari huo wa 4. Nitasema mistari ambayo tutasoma nayo katika hali hiyo. Hebu tuone Zaburi 135 na tuone maandiko inasema nini katika habari hiyo. Hebu tuone habari hiyo inasema nini. Zaburi 135 na mstari wa 4 inasema hivi hapa: kwa sababu Baba amejichagulia Yakobo na Israeli wale watu wake hasa. Ya kwamba Baba alichagua wana wa Israeli ama taifa la Wayahudi kuwa watu wake hasa. Sasa hata kama watu watapinga, hata watu watasema nini, Mwokozi alikuja kwao na atarudi mara ya pili kwao. Na Baba alichagua hawa wawe taifa lake la pekee, licha ya maovu mengi ambao wameishatenda, licha ya dhambi nyingi wameishatenda, ni kwamba ni watu wake. Na katika habari hiyo ni kwamba tuna mengi ambayo tunaweza kushuhudia katika habari hii ya kwamba katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 6 na wa 8 kuna ushuhuda mahali pale ambao nitasoma kwa haraka sana. Tusikie unasema nini kabla ya dakika zile kufikia, tutarudi baadaye. Nasema hivi ya kwamba kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Baba wako. Baba wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. 7. Baba hakuwapenda nyinyi wala hakuwachagua nyinyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote. Tukienda kumaliza hiyo kidogo tu ni kwamba Baba alichagua taifa la Israeli kutoka kwa mataifa yale mengine, akawapenda, na si kwa vile walikuwa wanafaa. Ni kama vile wewe na watoto wako. Kuna watoto ambao pengine wanakutenda vizuri, wazazi unawapenda, na tunaona hakuna mzazi ambaye hana mtoto ambaye anawachia mambo yake. Naye Baba wetu wa mbinguni, muumba wa mbingu na nchi, alikabidhi taifa la Israeli mambo ya kuongoza watu katika taifa, mambo ya uongozi wa uzima wa milele. Wao waelezee watu hii ndiyo njia ya tumaini la uzima wa milele. Kwa ajili ya wakati tutaendelea hapo baadaye. Ni kwamba Baba wabariki katika habari hiyo na muendelee kuichimbua ya kwamba mkijua ya kwamba Baba aliwabariki na ni watu wake hasa na hata wachana nao. Aliapa kiapo kwa jamii, kwa Ibrahimu ya kwamba ni uzao Tuendelee kumaliza fundisho letu. Tuone katika kitabu cha Zaburi 135, tuone maandiko inatuambia nini mahali pale kuhusiana na taifa hili, alafu tutarudi baadaye tuone mambo mengine yatakayofuata. Hebu tutazame pale kwa haraka kwa sababu ya wakati. Inasema hivi, mahali tulikuwa tumewachia kidogo, mstari wa 12 na mstari wa 21 unasema hivi: akaitoa nchi yao iwe urithi, urithi wa Israeli watu wake hasa. 13. E Baba, jina lako ni la milele. Baba, kumbukumbu lako vizazi hata vizazi. 21. Ama tusome hapo 20 mpaka 21. Enyi mlango wa Lawi, muhimidini Baba, nyinyi Mnaomcha Baba, muhimidini Baba. 21. Na ahimidiwe Baba toka Sayuni, akae Yerusalemu. Haleluya. Ya kwamba Baba wetu alichagua taifa la Israeli, na alipolichagua anakaa huko. Na hapo ndipo maandiko inahimiza ya kwamba anapokaa huko jina lake liko huko. Kuna jina la Baba wetu ambaye tutakuja kuona katika vipindi vijavyo, ambalo pale Yerusalemu wale waandishi wa habari walisema waliliacha kuandika katika Biblia hii, waka adapt majina mengine wakaweka mahali hapo. Na hilo ndilo Baba anasema jina la Baba litadumu huko milele. Na watu hawa walichaguliwa na ni watu wake hasa. Zaburi 145 mstari wa 9 inasema hivi: Baba ni mwema kwa watu wote, na rehema zake zi juu ya kazi zake zote. Ya kwamba hatustahili sisi watu wa mataifa kuona kwamba kama Baba alituchukia. Yeye ni mwema kwa watu wote, lakini kwa sababu ya kupenda anajidhihirisha kwa yule ampendaye. Kwa hivyo kwa upande wa maandiko haya alijidhihirisha kwa taifa la Wayahudi ama Waisraeli. Biblia hii ikaandikwa huko na ikasemekana sisi watu wa mataifa tutaenda kutoa huko, na tulienda kutoa huko, na hii iliandikwa na watu wa mataifa wakatuletea sisi wenyewe, na ndio pale tunasema na wawe wamebarikiwa kwa sababu ya kazi kubwa ambao waliweza kufanya. Na huko kwingine wamesema kutengeneza tengeneza, sisi ni kuangalia tu na kuendelea kuchunguza. Na ndio maana nimesema kwamba hata jina la Mwokozi wetu, jina la Mesaya na tumaini na kadhalika, tutaendelea kuwaletea vipindi vijavyo. Kwa hivyo Baba wetu ni mwema na ni mwema kwa watu wote. Kwa hivyo kile kitu ambacho tunafaa ni kunyenyekea mikononi mwa Baba wetu ili tukubali neno lake na tufuatane na vile yeye amesema katika maandiko. Kama amesema tufuate hawa, si kusema sisi watu wa mataifa. Tumeonyeshwa vizuri ya kwamba Musa akisema ya kwamba Israeli walichaguliwa, si vile walikuwa wanafaa kuliko sisi watu wa mataifa mengine, bali ni upendo wa Baba wetu kuwachagua, akajidhihirisha kwao. Kwa hivyo hatuwastahili kuwachukia, tunastahili kuwapenda kwa sababu Mwokozi alikuja huko. Tunaona watu wanaendaka huko siku ya mwisho wa mwaka kwenda kusherehekea kuzaliwa kwa Mwokozi, hata wanaenda huko siku ya Pasaka na sikukuu zingine kama vile maandiko inavyotuonyesha, na ya kwamba hata tunaona Muethiopia akienda huko kwenda pumziko la Sabato na sikukuu zile zingine, tunaona mambo kama hayo. Licha ya kwamba kuna mambo mengi yalikuja baadaye wakati Mesaya alipoangikwa mtini, yakarudi yakawa haina maana tena. Tutakuja kuona siku zijazo katika vipindi vijazo. Tunasoma Zaburi, narudia hapo ya kwamba tutaingia kutoka hapo badala ya Zaburi, hebu tuone Isaia 66 mstari huo wa 10 hadi 11, tuone maandiko inasema nini. Sababu Zaburi tumesoma sana, wacha tuone kitabu kingine. Isaia 66, tuone inatuambia nini kuhusiana na neno la Baba wetu. Mstari huo wa 10 na wa 11. Maandiko inasema tufanye nini? Isaya jambo hili pia alikuwa ameliona. Furaheni pamoja na Yerusalemu, shangilieni kwa ajili yake nyinyi nyote mpendao. Furahini pamoja naye kwa furaha nyinyi nyote mliao kwa ajili yake. 11. Mupate kunyonya na kushibishwa kwa maziwa ya faraja zake, mupate kukama na kufurahiwa kwa wingi wa utukufu wake. Isaya alikuwa ameona ya kwamba watu wa mataifa, sisi sote katika shirikisho hili tumeshirikishwa pamoja na jamii ya taifa la Israeli katika wokovu huu, ya kwamba tunapojua habari ni kutoka Yerusalemu, sisi sote tuende tushikamane na neno hilo na tushikamane na jamii ile ambayo ilikusudiwa uzima wa milele ama tumaini hili, alafu tupate Kufurahia kama vile maandiko inavyosema, na tunasema hebu tuone katika Zaburi, tutarudi hapo 120 na ngapi? Hebu nione mahali pale 122 tuone inasema nini kuhusiana na habari hii ya uzima huu wa milele. Inasema hivi 122 mstari wa 6 na tuanzia hapo 5. Maana huko viliwekwa viti vya hukumu, utakieni Yerusalemu amani, na wafanikiwe wakupendao. 7. Na amani ikae ndani ya kuta zako na kufanikiwa ndani ya nyumba yako. Ya kwamba Daudi alitazama akaona na akajaliwa na Baba wetu. Wale wote ambao wamekubali kuungana na jamii hii ya Israeli kuhusu habari hii ya neno ambalo lilitolewa huku tukaletewa hapa, katika maisha yao wapate kuwa na baraka na wapate kufanikiwa, na wao wapate kuombea mji wa Yerusalemu amani. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Hebu tusome Zaburi 121 na mstari huo wa 8 unasema hivi: Baba atakulinda utokapo na uingiapo tangu sasa na hata milele. Ya kwamba wewe ambao umesimama na neno hili kutoka mji ule wa Yerusalemu, mitume walihubiri na wakawacha wengine ambao wanahubiri na wanaendelea. Hata saa hizi mimi nafundisha na wengine wanafundisha na hata wale wengine, ya kwamba ni haki na ni kweli na ni thabiti na ni hakika ya kwamba neno hili lilitolewa kwa Wayahudi. Hatustahili kuondoa jambo lolote, bali kusimama na neno hili. Sasa hatuendi huko kwa sababu neno liko pamoja nasi. Amosi anasema nini? Tujiepushe na nini? Tukienda kumaliza kipindi hicho cha neno kutoka Yerusalemu, hebu tuone Amosi alitabiri nini kuhusu hatari iliyomo mbele zetu katika nyakati hizi za mwisho. Amosi ni 8 na mstari huo wa 11, tusikie maandiko inasema nini. Inasema hivi: angalia siku zinakuja, sema Baba, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kulisikia maneno ya Baba. 12. Nao watatangatanga toka bahari hadi bahari, na upande kaskazini hata upande wa mashariki, watapiga mbio wakienda huko na huko, wakilitafuta neno la Baba walisilione. 13. Siku hiyo wanawali wazuri wavulana watazimia kwa kiu. Amos aliona nyakati za mwisho zitakapokuja, na pia Paulo aliona jambo hilo akasema kuna siku ambazo mlango wa rehema utafungwa, na utakapofungwa hakutakuwa wahubiri tena, hakutakuwa na mhubiri tena. Hapa ndipo unabii unakuja kutimia kwamba Amosi aliona watu wakiwekwa kiu ndani ya mioyo yao ya kutaka kusoma neno, ya kutaka kusikia wahubiri, lakini hawatapata. Wanawali, vijana na wasichana, ni makanisa ambayo yaliyomo yamepambwa vizuri sana. Watu wale wapo ndani ambao hawakuweza kufanikiwa kuwa na neno la kutosha, watazimia. Watakuwa wakiuliza, na wahubiri walienda wapi? Na wachungaji walienda wapi? Makanisa iko wapi? Kwa sababu kuna siku ambayo makanisa haitakuwako na hatutaenda mbali. Watu lazima Baba atimilize neno lake, kama ile vile tulisoma Isaia 55 na mstari wa 11 kwamba kila neno litatimiza wajibu wake Baba alivyotuma. Shida kubwa ambayo watu wako nani kwamba hawaandamani na unabii, na mtu yoyote ambaye haandamani na unabii hakika ako katika giza ya tumaini la uzima wa milele. It is better wewe upate kujifunza na kuita mwalimu akufundishe mambo ya nyakati hizi za mwisho yenye imeandikwa, kwa sababu kila siku tunatimiza unabii. Usome Biblia, usisome, usiwe unajali, usiwe uko namna gani, lakini kila siku Tunasoma kwa magazeti, tunasikia kwa maredio, tunaona kwa matv, hata mambo mengine ya ajabu na ya kusikitisha tunayaona na macho yetu. Imeandikwa katika maandiko haya. Nathibitisha ya kwamba Matendo ya Mitume 1, kuna ujumbe mahali pale ambao tunaambiwa. Kwa hivyo Amosi aliona watu watatangatanga na watu watakuja kumtafuta neno. Utalipata wapi? Saa hii una nafasi. Karibia mwenzako, msemezane, wacha chuki ya kidini na makundi. Kuna watu wamesaidiwa kujua maandiko haya, wamejaliwa hekima. Tulisoma siku hiyo ingine ya kwamba tembea na mtu mwenye hekima na wewe utakuwa na hekima. Sasa ikiwa kwa shule hakuna mtu anatakanga kukaa na mjinga, si hata kwa mambo ya tumaini, mwandamane na mtu ambaye huyu ana mwelekeo. Tutaendelea kujifunza habari hii zaidi. Maandiko inasema hivi ya kwamba nataka kufunga fundisho hili na hivi ya kwamba hata Mwokozi ambaye alitabiriwa na akakuja akazaliwa Bethlehemu huko nchi ya Uyahudi, ni kwamba alikaa huko kwa ule muda 33 and a half years na akarudi akapaa, na alipopaa mara ya pili anarudi na atarudi mahali pale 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 tu. Sasa wewe hata ukipinga ya kwamba maandiko si lazima itoke Jerusalem, kwako Mwokozi atakaporudi ni wapi? Hebu tuone hapa maandiko inasema nini. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe. 11 Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mnasimama mkitazama mbinguni? Huyu Mesaya aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Ati mbali na neno hili kutoka na kububujika mpaka siku ya mwisho Jerusalem, ni kwamba Mwokozi alikuja huko na akawa na mitume na akapaa kwenda mbinguni kwa Baba, na malaika wakatoka juu wakaleta ushuhuda ya kwamba Mwokozi anarudi mara ya pili. Na atakaporudi mara ya pili atarudi wapi? Hebu tuone Zakaria 14 na mstari huo wa 3 hadi hapo 4. Inasema hivi: hapo ndipo atakapotokea Mesaya, naye atapigana na mataifa hayo kama vile alipopigana zamani siku ya vita. 4 Siku hiyo miguu yake itasimama juu ya mlima ya Mzaituni unaoelekea Yerusalemu upande wa mashariki, nao mlima huo wa Mzaituni utapasuka katikati yake upande wa mashariki na upande wa magharibi. Itakuwako huko mbonde kubwa sana, na nusu ya mlima ule utaondoka kwenda upande wa kaskazini na nusu yake itaondoka kwenda upande wa kusini. Mwokozi aja mara ya pili huko Yerusalemu, aliposema ya kwamba ako na mitume mpaka mwisho wa dahari. Neno hili litaendelea mpaka Mwokozi atakaporudi, na miguu yake itakanyaga ule mlima Mzeituni ambayo yeye mwenyewe alisimama akienda mbinguni kwa Baba. Atakuja na mwaliko wa malaika, jeshi kubwa sana katika mawingu, nasi tutamlaki. Je, utaweza kumlaki ukiwa wapi ikiwa huandamani na ya kwamba na hujaamini ya kwamba neno hili lilitoka Yerusalemu likapewa Wayahudi mitume? Kanisa hilo la mitume 12 lina shida kuingia na kulipata, na tutakufundisha katika vipindi vijavyo ambapo tutaendelea kuwa nazo. Baba wa rehema, kwa mafundisho haya apate kuwabariki na Roho wake apate kuwasaidia, ya kwamba mkubali neno ni kutoka Yerusalemu na mambo yote yaliwekwa mahali pale, ndivyo maandiko inasema. Hata kama tungezidi sana, tungeona ya kwamba wale wasiopenda mji wa Yerusalemu, maandiko inasema na walaaniwe. Hakuna haja ya tukose uzima wa milele na Biblia hii tuko naye. Baba wa rehema awe nanyi na Roho Mtakatifu azidi kuwasaidia. Hebu tuendelee na kipindi kingine ambacho kinahusiana na baada ya kuhubiria watu neno hili. Ni thabiti na ni wazi, maandiko inaeleza sisi sio watu wa kwanza.
Kuweka vikundi vikundi. Hii ilikuwa imetabiriwa na hata Mwokozi alipokuwa duniani alikuta vikundi vikiendelea. Hebu tuone kwa haraka sana ya kwamba sisi wahubiri tunaweka vikundi vikundi, lakini tujue ya kwamba vikundi ambavyo haviandamani na kuelekeza mawazo yao katika habari hii ya tumaini kule chemichemi ya uzima. Isaya ukisoma anasema kujeni mteke maji katika kisima kilicho hai, ni huko Yerusalemu. Hebu tuone Mathayo 3 na mstari wa 7. Tuone mstari huo wa 7. Mathayo ni 3, tuone habari ya vikundi ambazo sisi wahubiri tunavyo na walimu tunavyoviweka, alafu tutafute ni kundi lipi ambapo ni la kweli. Hapa tunataka kusema hivi. Siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Biblia inasema hivi, na tusome pia tusikie mstari mwingine wa 7 unasema hivi: hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya nyinyi kuikimbia hasira itakayokuja? Hapa kuna jambo ati Yohana wa Ubatizo, ambaye mnajua mama yake alikuwa anaitwa Elizabeth, baba yake alikuwa anaitwa Zakaria. Ni kwamba alipolelewa katika mazingira yale ya dini hizi ya Mafarisayo, yeye alirudi akaondoka na akaenda kando kando ya mto Yordani, akaanzisha kundi lake na akawa na mafundisho ya imani iliyo tofauti. Gani? Ya kwamba aliambia Wayahudi, nyinyi mwafaa kutubu ili muepuke hukumu ambayo inakuja. Na alikuwa anapasa sauti na watu wengi wakamwendea dini ya Mafarisayo na Masadukayo, na wakakuja. Tukiangazia habari hiyo ni kwamba dini hii ya Mafarisayo na Masadukayo ingalipo. Tuone Mathayo 16 na tuone ni hakika ingaliko mpaka siku hii ya leo. Tuone Mathayo 16 na mstari huo wa kwanza unasema nini? Wakamujia Mafarisayo na Masadukayo wakimjaribu, wakamwomba awaonyeshe ishara itokayo mbinguni. Ya kwamba dini hii ya Mafarisayo ndio Mwokozi wetu alilelewa ndani yake, na watu hawa, na akafika umri wa kuanza kusemesana na makuhani wa dini hii ya Mafarisayo akiwa na miaka 12, na akaendelea mpaka wakati wake wa kuangikwa mtini na kuondoka hapa duniani. Na dini hii ya Mafarisayo na Masadukayo walikuwa siku zote wanamwandama Mwokozi popote alipo, kwa sababu walikuwa wakisikia kwamba anafundisha mambo ambayo ni tofauti sana, na ya kwamba mambo yaliyokuwa katika Torati alikuwa anashindwa wanaongea namna gani na wanafundisha namna gani, kwa sababu yeye alikuwa akiwafundisha kwa njia tofauti ya vile yeye wao wenyewe walivyokuwa wakielewa, na ndio maana akawafunua mitume wakaelewa na kufahamu. Hebu tusome Mathayo 22 na mstari wa 23. Tuone jambo lingine ya kwamba kulikuwa na dini hii ya Mafarisayo ambayo Mathayo ni 22 mstari wa 23. Tuone maandiko inasema nini. Siku ile Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza ya kwamba taifa la Wayahudi wakati walipotoka nchi ya Misri wakaingia jangwani, tunashuhudia vizuri waligawanikana, kukawa na Dathan na Kora. Dathan na Kora wakaangamia na wengine walioimbuka wakati ule. Kwa hivyo taifa la Wayahudi lilikuwa linachimbuka makundi mbalimbali. Ndio tumesikia ni watu wa baba, ni watu wa mapenda, lakini huko kulianza division za religion. Religion hiyo ya Kiyahudi ikaanza kupasuka pasuka vikundi vikundi. Na hapa tunaona ya kwamba walipofika nchi ya Kanani Wakagawanyikana, kukawa kuna Masadukayo na Mafarisayo. Masadukayo imani yao inasema ya kwamba hakuna kiama. Hata saa hizi tumegawanyikana katika vikundi kulingana na tofauti ya imani tofauti. Tutakuja kuona mwisho wa jambo lile. Matendo ya Mitume ni 23 mstari huo wa 6, wa 7 na wa 8. Hebu tuone maandiko inasema nini kuhusiana na habari hii ya kwamba sisi baada ya kuweka vikundi tunatafuta hapa kundi lile ambalo linaandamana na maandiko haya. Hebu tuone hapa. Ni mstari wa 6 na wa 7 na tutashuhudia mahali hapa. Nasema hivi, Paulo alipopata kutambua ya kuwa sehemu moja ni Masadukayo na sehemu ya pili ni Mafarisayo, akapasa sauti yake katika ile baraza, ndugu zangu, mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo. Mimi nimehukumiwa kwa ajili ya tumaini la ufufuo wa wafu. 7. Alipokwisha kunena hayo, palikuwa na mashindano baina ya Mafarisayo na Masadukayo. Mkutano ukafarakana. Huko Jerusalem, wakati Paulo alipokuwa akipitia mateso na dhuluma nyingi na majaribu mengi, hawa Masadukayo na Mafarisayo kuna wakati walishikamana kupambana na kanisa la Mesaya ambao ni mitume 12 na wafuasi wao, na Paulo akawa ni mmoja wa kudhulumu wafuasi wa Mesaya ambao walitoka katika dini hizi mbili, Mafarisayo na Masadukayo, na wakajiunga na kundi la Mesaya. Na wakati walipokuwa katika baraza lile, Biblia inatuambia Paulo akatambua kwa hekima ya hali ya juu sana katika roho ya kwamba akasema yeye ni Mfarisayo, mwana wa Wafarisayo, na yeye amefungwa kwa ajili ya tumaini la ufufuo wake Mesaya. Sasa hawa wakagawanyikana, kukawa na mashindano, farakano ikatokea. Na ndivyo ilivyo mpaka siku hii ya leo ya kwamba farakano zinazidi na zinakuwako kutokana na mafundisho tofauti, kwa sababu Mafarisayo waliamini kuna ufufuo, kuna kiama. Masadukayo hawakuamini kuna ufufuo na wala kuna kiama na wala ya kwamba kuna roho. Kwa hivyo Paulo alikuwa anaelewa makundi haya mawili na aliegemea upande wa kundi moja liitwalo Mafarisayo, kwa sababu yeye naye alihama kutoka kwa Mafarisayo akaja kwa kundi la Mesaya. Hebu tuone Mathayo Injili ya Yohana 1 na mstari wa 35. Turudi nyuma kidogo, Injili ya Yohana ni 1. Tuone mstari huo wa 35 unatuambia nini? Ya kwamba tunajifunza kitu mwisho wa jambo hili, utakuja kuona ya kwamba kuna kitu tunatafuta. Sisi wahubiri, tukiisha hubiri, tunatakiwa tufanye nini na tuelekeze watu wapi? Hebu tazame. 35 nasema hivi. Tena siku ile ya pili yake, Yohana alipokuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake, ya kwamba Mesaya alikuwa na wanafunzi na pia Yohana alikuwa na wanafunzi. Alipokuwa akihubiri huko kando kando ya mto Yordani, alipata wanafunzi na akawa na wao, na alikuwa wanafunzi hawa anawatayarishia kuja kwake Mwokozi. Hii si jambo ambalo tutaendeleza mahali pale, kila mtu anafahamu jambo hilo ya kwamba Yohana akahama kundi la Mafarisayo akaenda akaunda kundi lake na akawa na wafuasi wake. Mesaya naye akahama kutoka kundi la Mafarisayo akakuja kwa muda mchache tu kwa Yohana akampatiza na kisha baadaye akaanzisha kundi lake. Hebu tuone mahali pale. Tutaendelea tu Injili ya Yohana chapter 3 verse 22 to 27. Tusikie jambo fulani ambalo liko mahali pale. Injili ya Yohana chapter 3 verse 22 to 27 inasema hivi. Baada ya hayo, Mesia na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, Akashinda huko pamoja nao akabatiza. 23 Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa. 24 Maana Yohana alikuwa hajatiwa gerezani. 25 Basi palitokea mashindano ya wanafunzi wa Yohana na Myahudi mmoja juu ya utakaso. 26 Wakamwendea Yohana wakamwambia, Rabii, yeye aliyekuwa pamoja nawe ng'ambo ya Yordani, yeye aliyemshuhudia, tazama, huyu anabatiza na watu wote wanamwendea. 27 Yohana akajibu akasema, haiwezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Haleluya. Ni kwamba maandiko inatuonyesha vizuri dini hizi mbili za Mafarisayo, ni hapo hapo Mwokozi wetu Mesaya alitoa wanafunzi wake, na Yohana naye alitoka kwa hiyo dini ya Mafarisayo na Masadukayo, akaenda akafomu, akaunda kundi lake, na watu wote waliokuwa mahali pale wakakuja wakamfuata. Na katika habari hii tunaona hapa ya kwamba Mesia alikuwa na wanafunzi wake, naye Yohana alikuwa na wanafunzi wake. Masadukayo na Mafarisayo walikuwa na wanafunzi wao. Kulikuwa kunaendaje mahali pale ya kwamba isipokuwa ni vile wakati ambapo hatuno, tutaendelea katika kipindi kile kingine, ya kwamba Paulo anashuhudia vizuri, na nitakaribia mahali pale katika Galatians tuone kidogo tu ya kwamba yeye anashuhudia jambo fulani ambayo liko katika mahali pale kuhusiana na kwamba Galatians chapter 1 na ni basi hapo mstari wa 12, kwa kuwa sikupokea kwa mwanadamu wala si kufundishwa kwa mwanadamu, bali ufunuo wa Mesaya. Maana umesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, ya kwamba niliudhi kanisa la Baba kupita kiasi nikaliharibu. Yes. Yeye ndiye apate kuja kutoa ushuhuda huo. Alitolewa katika dini ya Mafarisayo na alikuwa ameharibu kanisa la Mesaya sana. Wakati alipokuwa akienda Dameski akakuta mtu anaitwa Anania. Tutakuja kuona kipindi hicho tukimalizia wakati ujao kuhusiana na makundi, alafu tupate kundi lililo sahihi ni lipi, ya kwamba Paulo anatetea kanisa la Mesaya ambalo ni kundi logo, na anasema alipambana na hilo kanisa kujaribu kuliangamiza, lakini Mesaya akamweza alipokuwa akienda Dameski kuharibu kanisa. Kwa hivyo hicho kipindi hakijakwisha, tutaendelea nacho siku inayokuja kwa mahali ambapo tutafikisha, na kitatuingiza kujua kwamba sisi wahubiri na walimu na wachungaji tunatakiwa tusimame katika kundi gani na kuelekeza watu katika kundi hilo ili mwisho wapate uzima wa milele. Hapo tu ambapo mmesikia kidogo kidogo, nadhani ya kwamba kuhusu vikundi mmeanza kuangalia kuona ya kwamba hivyo ndivyo tulivyo, lakini kuna kanisa ambalo Mwokozi wetu anakuja juu yalo mara ya pili, ambalo halina mwa, halina kasoro, lile ambalo aliweka misingi yake tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia na kabla ya kuwekwa kwa misingi ya dunia hii na kuumbwa kwa dunia hii. Kwa hivyo, kwa hayo na machache, Baba azidi kuwabariki, azidi kuwa nanyi, Roho Mtakatifu awaongoze na atujalie siku hii ingine inakuja. Fundisho hilo ni fupi lakini ni la ajabu sana. Huwa linatulete kujua na kuelewa ya kwamba tunastahili kusimama kwa imani katika kundi lipi. Ni hili ambalo maandiko itatuonyesha katika mafundisho yajao ya siku ya hivi karibuni. Baba wa neema awe na kila mtu, neema yake iwe kwa wingi ndani ya mioyoni mwetu, atujalie kwa hekima na busara, na Roho wake Mtakatifu azidi kuongoza kila mmoja ambaye anasikiliza na anajifunza nasi katika mafundisho haya. Kwa hivyo usikomee mahali hapa, tutaendelea tu kuleta mafundisho mbalimbali, na wewe utainuliwa, utajengeka na utajua siri nyingi ambazo zimefichwa katika maandiko haya. Nikimaliza kusema ya kwamba Walioandika Biblia hii, hongera na ni heko sana. Baba wa mbinguni awakumbuke, kwa sababu mumetusaidia sana kuelewa na kuwa na tumaini la uzima wa milele kupitia neno hili ambalo liliwekwa misingi yake libubujikake katika mji wa Yerusalemu.